Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye episode nyingine. Of course ni episode ya 10 ya kipindi cha Face to Face ambacho kimeanza hapa tangu episode ya kwanza, na big up sana kwako of course kama umekuwa ukifuatilia episode zote za Face to Face. Kama kawaida kwenye Face to Face mara nyingi tunakaaga na watu ambao wana story ya kukwambia, na ni story ambayo inaweza kukuinspire, ikakupa njia, ikakufanya wewe utambue kile ambacho uko nacho na kuona namna gani ambavyo unaweza ukakifanyia kazi, na at the end of the day ukafikia malengo ambayo uko nayo. Tumeshakuwa na waigizaji, tumeshakuwa na wachekeshaji, wanamuziki wa Bongo Flava, lakini pia media personnel. Media personnel ni watu ambao wanafanya kazi kwenye media, hasa watangazaji. Episode ya 9 nilikuwa na BERNARD JAMES hapa hapa, na amekuwa na story nyingi, naamini umekuwa inspired sana. Na kama jinsi ambavyo nilizungumza katika episode ya 9 ni kwamba BERNARD JAMES alikuwa ni mtu wa kwanza ambaye anafanya kazi kwenye media, kwa maana ya mtangazaji wa TV, mtu wa kwanza ambaye nilifanya naye kipindi hapa. Leo niko na mtu wa pili, kwa sababu pia hii ni sekta ambayo inafanya watu wafahamike, inafanya watu wawe maarufu, lakini pia wawe na hadithi ambazo wakikwambia pengine kama wewe una ndoto ya kuja kuwa mtu wa media, mtangazaji wa radio, mtangazaji wa TV, ama mfanyakazi kwenye media yoyote ile, si ndio? Ukisikia story zao zinaweza zikakupa njia na kukufanya uone kwamba ni kitu ambacho kinawezekana na unaweza kukifanya. Mimi naitwa Renatus Kiluvia aka Bizzo, karibu sana. Kama wewe ni mtazamaji mpya leo, usisahau kusubscribe, na usisubscribe tu, ukishamaliza kusubscribe utabonyeza alama kengele ambayo itakufanya uwe karibu zaidi na sisi. Interview yoyote ama kipindi chochote tukikipandisha hapa, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza pia kukitazama. Lakini pia kama unacho comment, make sure una comment hapo chini, kuna sehemu ya kucomment, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare. Kama ni story ambayo unadhani pengine inaweza kumfaa ndugu yako, jamaa yako ama rafiki yako, share naye pia aweze kutazama hii interview, pengine inaweza ikampa mafunzo ya hapa na pale. Karibu sana. Kama jinsi ambavyo nimesema, leo ni episode ya 10 na leo niko na mshikaji wangu wa muda mrefu sana, anaitwa ADOLF NZWALLA. Tuko naye kwenye Face to Face. Unakuaje?
Ya bana, poa kaka. Ai bana, safi kabisa.
Mambo vipi? Karibu sana.
Asante sana.
Hatuonani mzee.
Mihangaiko ya hapa na pale mzee.
Mambo mengi sana sana sana. Ado, mimi na yeye najua tuna story nyingi sana sana za kuzungumza, kwa sababu tunafahamiana vizuri.
Yeah. Yeah, sure. Yeah.
Tumekuwa kwenye harakati za media, harakati za muziki.
Yeah.
Though mimi nimekuwa kwenye muziki wa Bongo Flava, wewe umedili zaidi na muziki wa Injili.
Wa gospel, yeah.
Yes, lakini wote ni muziki na tumekutana kutana sana sehemu nyingi.
Mm.
Cha kwanza ambacho nataka mtazamaji aweze kukifahamu kutoka kwako ni wewe ADOLF NZWALLA ni nani hasa?
Mm. ADOLF NZWALLA ni kijana wa Kitanzania ambaye alizaliwa Arusha miaka kama 36 iliyopita.
Okay.
Na ninamshukuru Mungu nilizaliwa kwenye familia ya Kikristo.
Sawa.
Kwa hiyo maisha yangu yote yakawa humo ndani kwenye hiyo cycle ya Ukristo na watu ambao wanampenda Mungu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Lakini baadaye nikatoka kidogo kufanya vitu vingine na nikarejea tena.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ninaweza nikasema ADOLF NZWALLA ni kijana ambaye ni mchakarikaji, ni kijana ambaye anapenda kufanya vitu vizuri, ni kijana ambaye anapenda kuacha alama
Sawa. Sawa. Ndio.
mahali popote pale ambapo anakuwa amepita.
Okay.
Yeah, na unajua unapoacha alama ni nzuri, watu wanakuja kujifunza pia katika yale ambayo umeyafanya.
Kabisa.
Mm.
Kabisa. Sawa, najua una vitu vingi sana vya kumwambia mtazamaji na huko tutafika.
Mm. Yeah.
Twende taratibu.
Sawa. Mm-hmm.
Umesema ulizaliwa Arusha.
Arusha.
Nataka tufahamu, kwa sababu mimi nimekufahamia Mwanza na ni muda mrefu, miaka mingi sana iliyopita.
Mm. Mwanza. Mm.
Ulishifti vipi ama mlishifti vipi kama familia kutoka Arusha kuja Mwanza? Lakini pia nataka nifahamu ulizaliwa mtoto wangapi kwenye familia ya watu wangapi?
Mm. Okay.
Baba yako alikuwa mtu maarufu sana, Askofu Nzwalla alikuwa mtu maarufu sana.
Mm. Mm.
Sasa tulizungumzie hilo pia.
Mimi ni tulizaliwa Arusha kama nilivyoeleza, na baadaye kwa sababu babu yangu mimi alikuwa askofu wa makanisa ya Kipentekoste huku Mwanza, na alikuwa ana watoto 7.
Ndio. Okay. Okay.
Kati ya watoto 7 akaona baba yangu ambaye ni marehemu Bishop Robert Nzwalla anaweza akaja akasimamia kanisa ambalo lilikuwa Mwanza.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo Akazungumza naye, wakazungumza kama baba na mtoto.
Sawa.
Tukashifti kutoka Arusha tukahamia Mwanza.
Mwaka gani?
Ilikuwa 93, 93 ndo tulihamia rasmi Mwanza.
Muda mrefu.
Kwa hiyo safari ya Mwanza ikawa namna hiyo. Tumekaa Mwanza, sisi tukiwa wadogo, nimesoma Nyanza Primary School pale, na baada ya hapo
Sawa, sawa. Kwa shule kumbe ulianzia Nyanza. Wakati mna shift kutoka Arusha ulikuwa bado Nyanza.
shule kutoka Arusha nilikuwa darasa la pili, darasa la pili.
Alikuwa darasa la pili. Okay.
Kwa hiyo tulivyohamia Mwanza nika join hapo Nyanza.
Sawa.
Kwa hiyo tukaendelea Nyanza, baadaye tukatoka Nyanza nikawa Mwanza sekondari hapo.
Sawa.
Nafikiri ndo tulipokutana pia kwenye harakati nyingi hivyo wakati tuko shule.
Ya kabisa. Sawa kabisa. Nadhani mimi nilikuwa juu yako ama
Ulikuwa mbele yangu wewe.
darasa moja.
Yeah, ulikuwa mbele yangu darasa moja.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo baba yangu ndo akaja Mwanza akashika sasa ile huduma ambayo aliachiwa na mzee wake.
Sawa.
Kwa hiyo imeenda hivyo, baadaye na yeye Mungu akaja akamsaidia akawa ndo mwenyekiti wa umoja wa makanisa ya Kipentekoste katika jiji la Mwanza.
Safi.
Kwa hiyo alihudumu kwa kipindi mpaka pale alipofariki, ndipo wengine wakaendelea. Kwa hiyo jina limekuwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo wakati mwingine tunawashukuru wazazi,
Kwa sababu waliacha alama ambayo nyinyi mmepita, wewe mmepita kwenye hiyo alama na nyinyi mnajitahidi kuacha alama ili watoto wetu wapite katika alama hiyo.
waliacha alama, si tumepita kuacha alama ili watoto wetu. Yeah, sure. Unajua kwa wakati mwingine vitu vinakuwa rahisi. Unaweza ukawa una jambo gumu, unaenda kwenye ofisi fulani, lakini mtu anaposikia tu jina la Nzwalla anaanza kuhoji, wewe ni Nzwalla yupi? Sasa unajaribu kumuuliza wewe unamfahamu Nzwalla yupi?
Kwa sababu kuna Nzwalla babu, kuna Nzwalla baba.
Kuna Nzwalla babu, kuna Nzwalla baba, lakini pia Nzwalla as a family wako wengi Mwanza.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo kuna Nzwalla ambaye, na bahati nzuri tunaweza tukasema baba wadogo, baba wakubwa, tunaweza tukasema tunamshukuru Mungu, familia ya Nzwalla karibia wote ni wachungaji.
Baba wadogo, baba wakubwa. Safi, safi.
Watoto, yani wale wa baba zetu wakubwa na hata sisi watoto kuna baadhi ni wachungaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi wengine bado hatujawa rasmi wachungaji, lakini tunajua tunaelekea huko.
Huko ndiko mnako kweli. Okay.
Lakini kwa hiyo ni familia fulani ambayo ni familia kubwa, na maisha yetu yote kama Nzwalla, maisha yote tuseme kwa wote yako katika huduma, kumtumikia Mungu.
Safi.
Yeah.
Wewe ni mtoto wangapi kati mtoto wangapi?
Mimi ni mtoto babu, yeah.
Kwa sababu umeniambia babu alikuwa na watoto 7. Baba
Kwenye familia yetu kama familia ya Robert Nzwalla sasa, mimi ni mtoto wa kwanza, first born, na sisi tuko yeah, lango ndo lango.
ndio. Okay, first born. Lango, na tunasemaga malango. Na majukumu makubwa sana.
Tuko wanne.
Okay.
Niko mimi pamoja na dada zangu wawili, lakini kuna mdogo wetu mwingine wa kiume.
Sawa.
Kwa hiyo wavulana wawili na wasichana wawili.
Wa mwisho. Wasichana wawili.
Yeah.
Okay. Safi sana. Katika stori yako pale mwanzoni kuna kitu fulani umekigusia, umesema nilitoka kidogo alafu nikarudi tena.
Nikarudi.
Hebu tuelezee hiyo.
Unajua kwenye maisha unajua unaweza ukatoka mahali mtu asielewe kama umetoka, akajua kama upo,
Ndio.
lakini kumbe wewe umefanyeje, umetoka.
Umetoka.
Ninaposemea nimetoka, kwa sababu nilifungua studio ambayo ilikuwa inafahamika kama Kehewa Record, nafikiri unaikumbuka,
Nakumbuka sana. Moja kati ya studio za mapema Mwanza hapa ambazo zilikuwa ni digital studios.
za mapema katika jiji la Mwanza. Yeah, ilikuwa Kehewa Record, na sasa Kehewa Record ilikuwa inafanya Bongo Flava 2.
Ya kwako nadhani ilikuwa ni mojawapo. Yeah, kabisa.
Na unajua wewe enzi hizo Bongo Flava mnafanya kazi, ndio hiyo kwenye matamasha unajikuta umeenda na nini na nini. Sasa kwa hiyo watu wakawa hawanielewi, na ilileta sana shida kwa mzee pia, kwa sababu watu walikuwa wanajiuliza huyu ni mtoto wa askofu, lakini tunamuona kwenye matamasha ya secular.
Okay. Sawa. Ndio.
Yeye pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, kwa sababu mimi pia mbali na utangazaji ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Okay.
Kwa hiyo ikawa inaleta shida sana, unaonekana kwenye secular, kwenye event za secular, alafu kwenye mikutano tena unajikuta umesimama unaimba unapiga kinanda.
Ndio.
Kwa hiyo ileta maswali mengi, na ndio sababu kubwa ilipelekea Kehewa Record kufungwa.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah, kwa sababu tulikaa na mzee akaniambia, sasa unajua hii inaweza ikaleta shida.
Umeona inaleta shida kwangu na kwako pia inaleta shida wewe as a gospel singer na nini. Kwa hiyo tukajaribu kuzungumza, na unajua wakati huo si bado ni mdogo, bado nilikuwa ni mwanafunzi namtegemea mzee.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nasikiliza kila alichokuwa akizungumza.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku tu aliweka neno moja tu kwamba sitaki studio.
Sawa.
So ikabidi niache rasmi studio ya K Hewa ikafungwa, na ndo nikarudi sasa moja kwa moja kanisani.
Sawa. Na by then kipindi hicho pia utanikosoa kama nitakuwa nakosea.
Yeah. Sawa.
Lakini kipindi hicho pia nakumbuka kulikuwa kuna gap kubwa sana kati ya muziki wa Injili pamoja na muziki wa kidunia.
Kabisa.
Si ndio? Ilikuwa ni ngumu sana kumkuta mtu anachanganya hivyo vitu viwili.
Yeah.
Na ilikuwa ni shida sana.
Shida sana.
Lakini nadhani kutokana na mapinduzi ya teknolojia na mabadiliko ya muziki, naona sasa hivi ni kama vitu ambavyo vinataka kukutana pamoja. Tutalizungumzia hilo baadaye, tutakuwa tunazungumzia muziki wa Injili na namna ambavyo umebadilika.
Sawa.
Wakati uko mdogo, Adolf, ulikuwa ni mtoto wa aina gani? Umekulia kwenye familia ya Kikristo, baba mchungaji, baadaye akaja kuwa askofu, babu ni askofu mkubwa, anafahamika na okay, fine, kila Jumapili lazima muende kanisani kama familia.
Yeah.
Wewe ukiwa mtoto wa kwanza, nataka tufahamu ulikuwa mtoto wa aina gani? Ulikuwa mtundu, ulikuwa mpole, ulikuwa mtoto wa aina gani?
Nilikuwa mtundu kiasi, siwezi nikasema nilikuwa mpole sana, nilikuwa mtundu sana kwa sababu kuna baadhi ya matukio ambayo huwa nayakumbuka ambayo niliyafanya nikiwa mdogo. Kwa mfano kuna kipindi mzee asubuhi unajua anajiandaa ile unatumwa, hebu nenda dukani kafate mkate.
Ndio.
Kwa hiyo mimi badala ya kwenda kufata mkate, nikafika njiani nikakutana na watoto wanaogelea, kwa sababu tulipokuwa tunaishi sisi Arusha pale sehemu moja inaitwa Kijenge.
Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa kuna njia ya shortcut ambayo unatoka Kijenge kwenda Mwanama, na maduka mengi yalikuwa yako Mwanama.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa kuna kichochoro fulani unapita, unavuka daraja ambalo kulikuwa kuna mto fulani, ndo unaenda kwenye maduka.
Ndio.
Kwa sababu badala mimi kwenda kufuata mkate direct, nikafika pale nimekuta watoto ile asubuhi asubuhi wanaogelea.
Okay.
Kwa hiyo na mimi nika join nao.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo mzee sana anashangaa, huyu vipi, mbona ametumwa haji na nini? Kwa hiyo mzee akaona ngoja atoke mwenyewe aje anifate, akanikuta pale.
Okay.
Ah, ndugu yangu. Kwa hiyo akanichukua pale nyumbani akanitandika na nini. Kwa hiyo nilikuwa mtoto ambaye ni mtundu kiasi, lakini pia ni mpole, ambaye nilikuwa wakati mwingine nasikiliza, wakati mwingine maisha yangu yalikuwa tu ndani, lakini wakati ninapopata nafasi ya kuchomoka, nilikuwa nikichomoka kabisa, yani ile kiukweli, yani unaweza ukaondoka nyumbani ukarudi late, lakini pia unaporudi late pia unachezea kichapo.
Ndio. Ndio. Okay.
Ni mtoto ambaye kiukweli katika familia yetu ya Robert Nzwalla ni mtoto aliyepata kipigo cha hali ya juu, naweza nikasema hivyo.
Okay.
Na ilifikia point nilishawahi kumuuliza mamangu, nikamwambia hivi huyu ni baba yangu kabisa ama kuna namna tu ambayo ananilea, kwa sababu ya namna ambavyo alikuwa akinitandika ama akinichapa, nilikuwa naona kama vile ananinyanyasa. Lakini sasa hivi kwa sababu hayupo, ndo unaelewa kwamba alikuwa ananishape kukaa kwenye namna ambayo ni nzuri ya kuipendeza jamii.
Kabisa. Yep.
Kwa hiyo nilikuwa mtoto ambaye ni mtundu kidogo, ambaye wakati mwingine nasikiliza, wakati mwingine sisikilizi.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa 50-50.
Na hilo ndio lilikuwa swali langu ambalo linafuata Ado, kwamba pengine kile kichapo ambacho mzee alikuwa anakupa ndicho ambacho kimekufanya leo uwe hivi ulivyo.
Ninaweza nikasema
Kimechangia kwa namna kubwa.
asilimia kubwa, kwa sababu unajua unapokuwa mtoto, unapotandikwa, unapokuwa umekosea, wakati mwingine sisi watoto tunaweza tukawa tunasema kama wazazi wanatunyanyasa, lakini baadaye, na hii unaweza ukai experience, ama mtu ambaye anaweza akai experience zaidi ni yule mtu ambaye mzazi mmoja hayupo, alafu inatokea wewe ndio kijana wa kwanza.
Yeah. Ndio.
Unajua kila mtu sasa anaweka macho kwako kwamba huyu ni kaka ama huyu ni dada, ni mtoto wa kwanza tu, atakuwa mfano na tuone sasa kwamba maisha yatakuwaje.
Kabisa. Ndio. Atakuwa kuwa mfano kabisa.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema namshukuru Mungu kwamba mzee alinishape Na naona yale matunda ya yeye kunitandika na kunifanya hivi nilivyo. Imechangia kiasi kikubwa kunifanya hivi nilivyo, kwa sababu hata kuingia kwenye media ninaweza nikasema kwamba hajachangia asilimia kubwa, lakini ni mtu ambaye wakati anaona sasa nakuwa napenda mziki, akaona okay fine, akaniambia, akanisaidia kupata sponsorship kutoka Marekani.
Ndio. Ndio. Sawa.
Nikaenda chuo Marekani, nikafanya music, lakini pia mbali na kufanya music, kwenye chuo ambacho nilikuwa nasoma kulikuwa kuna party tu, yani unaweza ukafanya baadhi ya masomo, lakini pia na utangazaji ni sehemu.
Sawa. Okay. Sawa, sawa.
So mimi sikuwa nimeenda pale kufanya kama journalism, lakini nilijikuta tu wakati mwingine napenda vile watu wanavyoongea na nini, unaenda unakaa unasikiliza. Kwa hiyo nikajikuta naanza kupenda kile kitu, nikajikuta moja kwa moja naanza pia kufanya hilo somo sasa.
Okay.
Kwa hiyo nikawa naingia pia class, lakini haikuwa ile serious.
Sawa, sawa.
Na nikwambie tu kitu ambacho sasa hivi nafanya sicho kitu ambacho nilikichukulia mkazo sana nilipokuwa shule.
Ndio. Okay.
Yeah.
Tutafika huko, tutafika huko. Na najua pia wakati mwingine kuna watu wengi wameingia kwenye media kwa sababu let's say kwa sababu labda pengine kwa namna moja ama nyingine walijihusisha na muziki. Unajua muziki na media ni vitu ambavyo huwezi kuvitofautisha kabisa.
Na media ni vitu vinaendana, yeah, sure.
Na kuna watu wengine of course hawakuwa wanapenda muziki lakini wakajikuta wako kwenye media. Kwa hiyo ikabidi wafuatilie muziki, waupende muziki na kwa sababu walikuwa tayari wako kwenye media kulikuwa hakuna namna ya kuweza kukwepa muziki. Tutafika huko tutazungumza.
Sawa.
Nataka uniambie maisha yako kwenye kipindi hiki cha full shade tunakiita. Kipindi cha sekondari. Na of course wewe ulikuwa Mwanza sekondari. Mwanza sekondari kipindi kile nakumbuka, sio kipindi kile nadhani hata sasa hivi.
Yeah.
Unajua mara nyingi ukikutana na watu wengi, kila mmoja huwa anazungumzia positive au anazungumzia vizuri moment yake.
Positive, yeah.
Kwa hata sisi nadhani tutazungumzia vizuri moment yetu. Nakumbuka kipindi kile Mwanza sekondari kulikuwa kuna session mbili, morning session, afternoon session, kulikuwa kuna wanafunzi zaidi ya 4000 kama nakumbuka vizuri.
Yeah, na afternoon session.
Ilikuwa Changanyikeni ni day school, huko hapa Mwanza unatoka shuleni pale Mwanza sekondari pale unakuja nyumbani let's say labda Kilimahewa au Kiloleli ama wapi, huko hapa Jumapili kulikuwa kuna Bugi Disco pale Deluxe ama Capricabana, vijana tunakutana.
Yeah. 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 Capricabana enzi hizo. Yeah, sure.
Maisha yako yalikuwaje kipindi hicho?
Maisha ya shule bana, kiukweli siwezi nikaficha, nimeenda sana kwa mfano club. Nimeenda sana club.
Okay. Ilikuwa ni Deluxe by then.
No, yeah, Deluxe na Capricabana.
Na Capricabana.
Lakini siku moja wakati naingia Deluxe nakumbuka kuna mzee mmoja akaniona.
Anafahamiana na mzee.
Anafahamiana na mzee, akampigia simu mzee, na by then kitu ambacho kilikuwa kinanisaidia, mzee wangu alikuwa anaona marafiki zangu ni waimbaji na watangazaji pia.
Yeah.
Kwa mfano kama brother Godwin Gondwe ni moja kati ya watu ambao pia tulikuwa tunafahamiana enzi hizo, Kid Boy.
Kabisa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo alikuwa sana sana Kid Boy ndo alikuwa mpaka anakuja nyumbani, kwa hiyo alikuwa anamfahamu.
Okay.
Kwa hiyo baadaye niliporudi nyumbani akaniambia ulikuwa wapi, na sasa niliposikia tu lile swali ni kama machale akanicheka.
Ukajua ana tipu huyu.
Nikamwambia ukweli, nikamwambia nilikuwa Deluxe.
Ndio.
Akasema ile ni club. Nikamwambia ya, nilienda club, nilienda kumuona Kid Boy. Kwa hiyo kwa sababu anamfahamu, kwa hiyo mimi nikamsukumia mzigo Kid.
Ndio. Kid boy.
Kwa hiyo hiyo ndio ilinisaidia, lakini baada ya hapo nikaona okay, Deluxe sio sehemu sahihi kwangu mimi kwenda, kwa sababu kuna watu inawezekana wanaweza kumfahamu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikawa naenda sana Capricabana.
Sawa. Okay.
Na maisha ya shule, unajua ile ujana na nini. Nilikuwa na jamaa yangu alikuwa anaitwa Nick Bizzo pamoja na jamaa mwingine anaitwa Eric.
Sawa.
Ilikuwa ni
Na of course Nick Bizzo nadhani alikuwa ni, ukimtoa DJ Eddie Grand, Nick Bizzo alikuwa ni producer wa kwanza Mwanza kuanza kufanya kazi, ambaye ni mzawa wa hapa Mwanza kabisa.
yeah. Yeah, alikuwa kufanya kazi, yeah, mzao wa Mwanza. Kwa hiyo Nick Bizzo ni mtu ambaye pia alinipokea Mwanza Seko, ambaye nilikuwa naye kuanzia form 1. Kwa hiyo maisha yetu na Nick Bizzo yalikuwa yanaendana hasa kutokana na vile vitu ambavyo Nick alikuwa akivipenda na mimi ndo ninavipenda.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo yeah, music production.
Music production.
Kwa hiyo tukajikuta tunakuwa marafiki na muda mwingi sasa tulitengeneza crew mimi na Nick, baadaye kuna kijana mwingine aka join, Eric Mnaku.
Ndio.
Alipojoin na sisi ikawa ni timu ambayo tukaja tuka team up tena na wadada wengine wawili, Pili Magongo pamoja na Rosaria ambaye ni mbunge sasa hivi, Kemi.
Ndio. Sawa. Yeah.
Kwa hiyo ikawa ni mob ya kwetu. Kwa hiyo watu walikuwa wanashindwa kuelewa kwamba which is which, nani anatoka na nani, kwa sababu ni watu ambao muda wote tulikuwa tuko pamoja.
Mko pamoja, sawa.
Kwa hiyo watu walikuwa hawatuelewi sana, lakini mwisho wa siku baadaye watu walikuja wakaelewa maisha yetu yakoje, kwa sababu tulikuwa ni urafiki zaidi kuliko mapenzi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo maisha yangu ya shule yalikuwa maisha, alikuwa anaijua yeah, Kemi alikuwa anakuja nyumbani, Pili alikuwa anakuja, lakini wakati mwingine unajua kwa sababu ni watoto wa kike ilikuwa ile
Na hiyo crew yako mzee alikuwa anaijua? Walikuwa wanaweza kuja mpaka nyumbani. Okay. Ndio. Mzee alikuwa haulizi pengine hana doubt zozote.
mzee alikuwa na doubt, alikuwa na doubt wakati mwingine, na alikuwa anamwambia tu mama, ongea na mwanao, ongea na mwanao. Sasa mama naye anamwambia mimi niongee naye vipi wakati wewe ndo unatakiwa uongee naye, sasa ni kijana.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo mama wakati mwingine mnaweza mkawa mmekaa na nini. Mimi nilikuwa rafiki sana wa mama kuliko baba, kwa sababu mzee muda wote ile kipigo na nini, kwa hiyo akanifanya ni muavoid.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo vitu vingi vya kwangu, maisha yangu mengi mama yangu alikuwa anayafahamu, na ilikuwa ni rahisi sana mimi kumweleza mama kuliko kwenda kumweleza mzee.
Okay. Kuliko baba.
Kwa hiyo mama yeye alikuwa mkoloni fulani hivi, mzee ambaye ana misimamo yake, akisema hiki ndo hicho, arudi mara mbili, kwa sababu unajua kabisa akirudia mara ya pili nini kinafuata.
Mzee alikuwa mkoloni fulani hivi. Eh, staki staki. Harudii mara mbili. Mm. Mm.
Kwa hiyo mama ndo ile wakati mnaongea nakwambia, lakini kuwa makini mwanangu, unajua kuna magonjwa, kuna nini na nini na nini.
Mm.
Kwa hiyo unaelewa, unakuwa unaelewa. Kwa hiyo maisha ya shule yalikuwa kwa namna hiyo, lakini ni wanafunzi ambao naweza nikasema tulikuwa watii sana, kutokana pia na muonekano wa kwetu, lakini pia ni wanafunzi ambao tulikuwa watundu sana, na tulikuwa tukikamatwa sasa kwenye matukio, hata tunapelekwa staff room pale, watu hawaamini kwa sababu tulikuwa very humble.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah, unakumbuka.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo tumecharazwa sana Mwanza Seko mkono ya kuna mwalimu Bundala alikuwa academic
Namkumbuka Second Master alikuwa mkono by then. Yes, Mwalimu Bundala alikuwa academic, headmaster alikuwa Marwa kama sikosei.
Marwa, yeah,
Kipindi kile Mwanza Sekondari ilikuwa moto.
ilikuwa moto. Kwa hiyo kuna visa ambavyo tu vilikuwa vinatokea, mnakamatwa, mkipelekwa staff, baadhi ya walimu wanasema hawa hawawezi kabisa kufanya, mbona watoto, mbona darasani unawakuta, lakini ukifuatilia kiukweli, yale mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa yalikuwa ya kweli, kwa sababu tulikuwa wakati mwingine tunatoroka vipindi tunaenda studio.
Hawezi kufanya hiyo. Mm. Okay. Ndio. Sawa.
Enzi hizo tulikuwa tunakwenda, ilikuwa ni studio moja ya multimedia
Studio gani mlikuwa mnakwenda kipindi hicho? Ya multimedia, sawa.
ya mzee Mikomangwa.
Yeah.
Enzi hizo ilikuwa ndo imefunguliwa hapa Mission.
Sawa.
Kwa hiyo tulikuwa tunatoroka wakati mwingine Mwanza Seko vipindi, hasa ile session ya jioni, tulikuwa tukiingia jioni tunategeshea, tukishafika saa 9 pale 10 hao hatupo.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine tunakamatwa mkinani hivi, yani inakuwa ni shida. Kwa hiyo naweza nikasema maisha yalikuwa yana changamoto sana shuleni, lakini tulikuwa watoto watii, watoto watundu.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa 50-50, hatuwezi tukasema tulikuwa 100% perfect kwamba ni watiifu.
Sawa. Sawa.
Hapana.
Sawa. Na baada ya kumaliza form 4 pale kundi ikavunjika, kila mmoja akaendelea na mitikasi yake ama ilikuwaje?
Baada ya kumaliza form 4, kundi alikuvunjika, mi na Niki tuliendelea kuwa pamoja, lakini mwenzetu Eric yeye kuna changamoto zilitokea akarudia.
Okay.
Kwa hiyo mi na Niki ndo tukawa tuko tumemaliza na kina Kemi na nini, tukawa tunawasiliana kidogo na kina Kemi pamoja na Pili, lakini Niki ndo tulikuwa kama tumekuwa close zaidi.
Ndio. Okay. Nick by then ndio nakumbuka ndio akaja GM Production hapo.
Ndo akaja akawa producer ya GM Production. Kwa hiyo Niki ameanza GM Production, mimi ndo nika ondoka nikaenda chuo Marekani.
Sawa. Sawa.
Baadaye niliporudi akawa bado yuko pale. Tukaendelea urafiki, tukaendeleza urafiki. Kwa hiyo crew haikuvunjika mpaka sasa hivi tunawasiliana.
Ndio. Mnawasiliana vizuri kabisa.
Nikienda Dar lazima nimcheki, niko hapa.
Safi.
Eric pia yuko Dar, lazima tuwasiliane.
Safi.
Yani ile connection sawa, hatuko kama zamani kutokana na majukumu sasa hivi na kila mmoja ana familia, Lakini at least tunachekiana, hey, unaendeleaje hivyo, akija Mwanza atanicheki, mimi nikienda Dar nitamcheki, hivyo tunawasiliana.
Ndio. Yes. Yes. Okay. Sawa. Kwenye msiba wa mzee Askofu Robert Nzwalla ulikuwa ni msiba mkubwa sana sana, nakumbuka. Kuna vituo vya TV vilionyesha msiba ule na nini.
Yeah.
Na nakumbuka baada ya pale kukawa kuna kanisani kwake pale kukawa kama kuna mvutano, habari ambazo na of course kwa sababu ni muda mrefu, hakukuwa na social media, kwa ni vitu ambavyo vingi
Muda mrefu, yeah. Havikuwa wazi.
havikuwa wazi. Hebu nataka tulizungumze hilo leo. Nini hasa ambacho kilitokea na nini ambacho baadaye kilikuja kutokea mambo yakakaa sawa pale kanisani?
Unajua baada ya kifo cha mzee, kifo cha mzee kwanza kilikuwa cha ghafla sana.
Ndio.
Kwa sababu hakuwa anaumwa.
Ndio.
Mimi nakumbuka siku hiyo nilikuwa nimeenda kwa sababu tulikuwa tuna heist, kwa hiyo ilipata safari nikawa nimeenda nayo Kigoma.
Ndio. Sawa.
Kulikuwa kuna wachungaji nimewapeleka kule.
Sawa.
Baadaye nikarudi. Nilivyorudi tukiwa garage akawa anaongea vitu fulani kwamba nataka tuirekebishe kabisa gari. Akawa ananiambia nataka tuirekebishe kabisa gari ili nitakapoondoka usipate shida.
Ndio. Mm.
Na unajua ile kwamba nitakapoondoka unajaribu kuwaza kwamba kwa sababu alikuwa ni mtu nitakapoondoka kwenda wapi, kwa sababu alikuwa ni mtu wa safari, mikutano, na alikuwa wakati huo anasema anataka kuondoka, alikuwa anajiandaa kwenda Marekani kwa sababu alikuwa na conference kule.
Mm. Nitakapoondoka kwenda wapi? Ndio. Sawa.
Kwa hiyo moja kwa moja mimi kwenye kichwa changu nikajua anamaanisha kwamba akiondoka kwenda Marekani, kwa sababu alikuwa ana conference za kuzunguka ndani ya miezi kama 6.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikajua alikuwa anataka aache gari ikiwa katika hali nzuri.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tukamuuliza fundi, akamwambia fundi, okay, hizi spare unaniambia ziko za aina mbili. Nikiweka hii hapa itakaa muda gani? Fundi akamwambia hii hapa itakaa mwaka mmoja na zaidi, hii hapa inaweza ikakaa miezi 6. Kwa hiyo akasema okay, niweke hii ya mwaka mmoja.
Mm.
Akafanya hivyo. Nikasafiri naye tena kwenda Shinyanga.
Mm.
Sasa wakati naendesha akaniambia, unajua mbele yetu kwa kuna gari, na kipindi hicho ndo barabara ya Shinyanga Mwanza inatengenezwa.
Mm.
Kwa hiyo diversions zilikuwa nyingi sana.
Sawa, sawa. Mm.
Kuna jamaa mmoja akatu overtake, alafu hakujua mbele kama kuna diversion, kwa hiyo aliingia kwenye shimo vibaya.
Mm.
Akaniambia, unajua nikikuachia gari sitaki uwe kama huyo.
Kama huyo. Mm.
Kwa hiyo yote ile mimi nikawa najua kwamba okay, akisafiri ataacha gari. Wakati mwingine pia alikuwa na process za kununua gari nyingine.
Mm.
Kwa hiyo unajaribu kuwaza.
Mm.
Kwa hiyo na hiyo yote ilikuwa ndani ya wiki moja.
Mm.
Baada ya hiyo wiki moja, I remember, kwa sababu mimi nilikuwa sikai naye, nilikuwa nakaa kule studio ambapo ilipokuwa pale hapo chini Kilimahewa.
Mm. Ndio.
Akanipigia simu akaniambia, ukimaliza mambo yako njoo nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda nyumbani usiku, akaniambia nataka leo ulale nyumbani. I was like, kwa nini?
Mm.
Nikaanza kubishana naye sana, kwa nini wakati mimi kule kuna vitu nafanya na nini?
Mm.
Akaniambia no, lala nyumbani kwa sababu asubuhi na project nataka kwenda kwenye kikao cha umoja wa makanisa na nataka wewe ni drop hapo alafu nyie muendelee na ratiba na mama yako.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia okay sawa, hamna shida. Lakini nikarudi ndani nikaanza kumlalamikia mama, nikamwambia mzee vipi?
Mm. Mm.
Kwani hamwezi mkanipitia? Kwa sababu hiyo ndio njia ambayo nyie mtaipita.
Yeah, of course, of course.
Kwa hiyo baadaye akaja akafariki. Kwa hiyo ilikuwa ni ghafla sana. Hiyo ilikuwa ni Alhamisi asubuhi tu, mimi nimeamka najiandaa.
Okay.
Ghafla na yeye amejiandaa, akasema wakati anakunywa chai akasema, Ado fanya haraka ujiandae twende.
Mm.
Kwa hiyo wakati anakunywa chai, amemaliza kunywa chai, mama ameingia chumbani,
Mm.
simu ikaita ya mzee, na aliyekuwa anampigia simu ni mchungaji mmoja ambaye sasa alikuwa anamsubiri kwenye kikao.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo baba akamwambia mama, huu sio muda wa kupokea simu, acha.
Mm.
Mama akashangaa. Kwa hiyo mama anataka kutoka sasa, akaona mzee kama nguvu zimemuishia, akarudi kidogo kwenye kitanda hivi, akalala hivi.
Mm. Nimwishie. Mm.
Baadaye sasa akaenda akamuinua. Wakati anamuinua akaniita kwa nguvu.
Mm.
Kwa Kwa hiyo nilipofika nikakuta mzee kama anahangaika kidogo, baadaye tukamtoa tukamuingiza kwenye gari kumkimbiza hospitali, wakatuambia ameshafariki tulipofika hospitali.
I see.
Kwa hiyo ilikuwa scenario namna hiyo. Kwa hiyo ghafla sana.
Ya ghafla sana.
Kwa hiyo baada ya mazishi ile Jumatatu, maana tulizika, baada ya kuzika tu mama akaanza kusumbuliwa sana na pressure. Kwa hiyo mama alivyoanza kusumbuliwa kwa sababu ile tukio yeah.
Kwa sababu nadhani lile tukio lilikuwa lina recall kwenye kichwa chake.
Kwa hiyo ilimsumbua mama takribani kama naweza nikasema ni mwaka na nusu ama miaka miwili hivi, ile situation ya kuumwa, yani ile kwamba mmekaa vizuri na mama, lakini hata saa 8 usiku hali inaweza kabadilika, mkakimbia mkaenda Bugando, hali ilikuwa ya hivyo. Kwa hiyo ile hali sasa kuona askofu amefariki, mama naye ndo yuko kwenye situation ya namna hiyo. Unajua katika hali ya kawaida kila mmoja anakuwa na wasiwasi.
Yep.
Kwa hiyo mama alijaribu kuona yule ambaye alikuwa katibu mkuu wa huduma ile kwetu sasa aweze kuja pale makao makuu kwa ajili ya kushika kanisa, na akashika kanisa kweli, wakati mama hali yake bado haijawa vizuri.
Ndio. Ndio. Sawa.
Baadaye kukatokea mkanganyiko fulani. Kuna sasa, unajua yule aliyekuja kuna vitu akawa anataka kuvileta.
Sawa sawa.
Washirika sasa wakanyanyuka wakasema haiwezekani, sisi huduma yetu haiko hivyo, iko hivi.
Hapana, sisi huduma yetu haiko hivyo.
Ama unataka kutumia advantage kwa sababu mama ni mgonjwa, unataka. Kwa hiyo ikawa kama ni mkanganyiko fulani, mvutano fulani, huyu anataka hivi, washirika wanataka hivi.
Kama kuna mvutano fulani.
Kwa hiyo na tayari yule aliyekuwa tayari alikuwa na baadhi ya watu ambao wako nyuma yake.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi siku moja tu na mimi sikuwa nataka kuingilia sana hivyo vitu kwa sababu najua kipindi hicho mtu anakuona bado ni mdogo, huwezi ukazungumza.
Yeah.
Lakini ikabidi nisimame nikamwambia mimi najua misimamo na misingi ya hii huduma. So kama unaona tu umeshindwa, it's better uondoke. Kwa baadaye yule mchungaji akaondoka. Kwa hiyo akakata, akamega kidogo uongozi, akaondoka nao.
Yeah.
Lakini tunamshukuru Mungu, baadaye mama hali yake ikaimarika, akarudi, akasimama na hali ikawa kawaida.
Ikaimarika, sawa.
Kwa hiyo mvutano ulikuwa ni wa namna hiyo. Yule ambaye alikuja alitaka kuleta misingi yake fulani ambayo baadhi ya washirika hawakuwa wanaiafiki.
Yeah, sawa.
Kwa hiyo ikaleta mkanganyiko kidogo.